Vizuri, sisi kama timu tumejitahidi, lakini kusema la ukweli kwenye makosa tuongee ukweli. Yaani tumefeli, yaani kocha wetu kazingua kumwacha Aziz Ki mpaka mwisho. Aziz Ki alikuwa anabidi atoke mapema tu. Sawa, Aziz Ki hakupaswa kumaliza mechi. Kuna muda tusiwang'ang'anie kisa wachezaji wakubwa. Kama siku karibu anatabiki abidi atoke. Azizi leo angeingia Mudasiri, game ingebadilika. Na kingine inabidi atafutwe mbadala mwenye kiwango kama Aziz Ki. Kwa sababu gani? Kocha anashindwa kuangalia wa kuingia mwenye uwezo kama Azizi. Inabidi engineer alifanyie kazi, tunamtaka mtu mwingine kama Azizi ambaye angeweza yani kwamba akitoka Azizi anaingia yeye. Azizi leo hakupaswa kumaliza mechi. Hii mechi tumezingua sisi. Diarra ndo katuokoa kwenye hii mechi. Yani hii mechi tumshukuru Diarra, kwa anakufa tatu. Na makosa tumeingia tunayoyafanya striking jamani. Kila siku tunacheza mpira, tunatengeneza nafasi hatufungi. Mpira sio hivyo, mpira magoli. Yaani kama ufungi utafungwa. Yaani kama ufungi utafungwa, huo ndo mpira. Kwa hiyo jamani, tunataka striker, inabidi tupate striker, inabidi tafute namba 10 mwingine ambaye mwenye uwezo kama wa Azizi, sijui umeelewa? Na pia tupate holding mwingine wa kumsaidia Aucho. Aucho anacheza mwanzo mwisho, kuna watu inabidi wamsaidie.
This team very very good.
Very good.
Yes, team Yanga very very good.
Yeah. Thank you, thank you bro. Thank you.
Today very very good.
Thank you.
And Egypt inshallah, Yanga inshallah good.
Yes. Okay, thank you, thank you. Mashallah, mashallah. Kwa hiyo tunawashukuru ndugu waandishi wa habari, lakini sisi kama wanayanga tunajitokeza kusapoti timu yetu. Ni kweli tunaipenda, lakini kuna vitu makosa madogo madogo inabidi yafanyike.
Wewe mnahisi nyewe kama mashabiki wa Yanga mnaweza mkatoboa kuelekea katika hatua zinazofuata mbele?
Yanga tunatoboa, Yanga tuna timu nzuri. Ngoja niongee kitu kimoja. Mpira haudanganyi. Mpira mchezo wa wazi. Yanga ana timu ambayo iko vizuri. Kwa mchezaji mmoja mmoja tuna kikosi kizuri sana. Sijui umenielewa? Tunachokikosa ni timu kama timu. Sijui umenielewa? Timu inabidi kuiungane kweli na tuwe tunapambana, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja tuna kikosi kizuri kuwazidi timu nyingi. Mimi nimeangalia mashindano. Sijui umenielewa? Kwa hiyo benchi la ufundi likiingiza nguvu, tukatengeneza kweli timu ambayo ina uchu wa magoli, sijui umenielewa? Tunapasua. Na kikubwa hasa inabidi dirisha dogo tulete watu striker. Hatuwezi tukatumia midfield au viungo kupata matokeo, hakuna. Inabidi tupate striker kweli.
Katika mchezo wa CR Belouizdad mlifungwa 3-0.
Yes. Ndio. Yeah.
Hamkuumia sana kama leo, na leo ni 1-1.
Ngoja nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Mechi ya Belouizdad, sawa? Ile mechi tulionekana kabisa kwamba tulicheza vizuri ila tulishindwa kupoteza kutumia nafasi. Na kingine tupo ugenini. Sio, umeelewa? Kwamba tuna excuse lakini hii tupo nyumbani. Al Ahly, mimi nawaibia siri, mimi mtu wa mpira. Al Ahly sasa hivi wachezaji wake wengi age imeenda, kiwango chao kimeshuka. Sio kama eti sisi hapa tunajitahidi sana, hapana. Wao wameshuka, inabidi wahukumiwe. Tusicheze na jina la Al Ahly, tucheze na wachezaji waliokuwepo Al Ahly sasa hivi. Tuna uwezo, timu zinaweza kushinda mbele ya Al Ahly, ila tunafanya makosa. Mimi na tunabeba jina la Al Ahly, tunalibeba. Tuliondoe hilo, hiyo sana tuiondoe. Kwa quality ya wachezaji tunavyocheza, Al Ahly alikubidi afungwe leo. Alibidi afungwe. Sababu ya Aziz Ki ingefanyika mapema. Leo tulikuwa tunashinda sisi wana Yanga. Tumejitokeza kushabikia timu yetu tunaipenda, lakini inatunyima raha kuna muda. Injinia unaliona hili, tunakuamini baba. Tunakuamini. Tunaomba tufanyie kazi. Forward tunataka kiungo wa kumsaidia Aziz Ki kwamba akitoka Azizi anaingia mashine nyingine. Tunataka midfielder kumsaidia Aucho. Aucho anachoka.
Hii ndio Yanga tunayoitaka.
Hiyo ndio mpira.
Tunapata kitu tunaifurahia.
Asante.